Bwana Sefu, baada ya Kariakoo Derby kuna mengi ambayo yamefanyika hasa kutoka kwa Young Africans, watu wakinywa chai mara baada ya Rushine De Reuck kulambishwa tope, wenyewe wanasema. Hili kwanza unalizungumziaje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa pumzi, kwa sababu ni haki yake, ni katika mali yake na idhini yake, ndio maana unaniona hapa.
Power off.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, isipokuwa nimeliona hilo na mimi kawaida sio kila ninaoliona nina haja ya kulifanyia kazi, umenielewa? Kuna maneno fulani ya Waswahili wanasema jibu la mjinga ni kimya. Uelewa wangu mimi katika jibu la mjinga ni kimya ni kuwa mwenye kukaa kimya huonekana mjinga, lakini anayo majibu. Sasa mimi sina haja ya kujibu, lakini tukubaliane, ni kweli kulipaswa kunywa chai kwa sababu ya fulani amepigwa chenga. Nimeona watu wanakabidhiwa shilingi 500,000 wananunua chenga. Sasa ikiwa 500,000 unanunua chenga, goli la Chama unalinunua kwa shilingi ngapi? Inawezekana gharama ya timu nzima. Umeelewa sijui? Sasa vitu vingine sidhani kama vina msingi sana, lakini nikukumbushe hapa muda uliopita nilikuwa nimefungua simu yangu natazama, nikaona watu wamefufua jambo la mzee wa Jambia. Watu wamefufua jambo la mzee wa Jambia. Maana yake nini? Watu wametoka tena katika hoja za msingi, yani watu wanaenda kuklashi hoja za msingi, wanakuja kuzungumzia hoja za kitoto. Kukikosekana cha kuzungumza mwandishi, kukikosekana cha kuzungumza mtu huzungumza chochote. Ngoja nitakwambia mfano mmoja. Chukua mdogo wako unayemwona ana kazi, mrudishe nyumbani kwenu pale, alafu asubuhi wewe mpe chai anywe, fanya hivi, mwekee bando, mwache na mavocha na nini, si umenielewa? Ataanza kumpeleleza mkeo anafanya nini, na ukija atakupa umbea kwamba bwana, unajua shemeji anafanya hiki, unajua pia. Kwa hiyo kuna muda mwanadamu akikosa cha kusema anasema chochote. Sasa juu ya matokeo ya mechi ya juzi yalimfanya Yanga kuwa underdog katika mechi, Simba kuwa mwamba katika mechi. Ndio maana comeback hii iliwahi kufanywa kati ya Coast na Simba, lakini watu wameishangilia. Coast ambao walifanya comeback afu wakaondoka tu, umeelewa sijui? Lakini comeback imeshangiliwa kwa nini? Mtu atakwambia aina ya mechi Coastal Union huwezi kufananisha na Simba na hivi. Sio kweli. Kama we ni mkubwa kweli, wale walipasa kusikitika. Umetoka kumfunga mtu mara sita mfululizo, umeelewa? Anakubonda mechi ya kwanza goli linakataliwa, anakufuata tena Mapinduzi ya nani Muungano, anakubonda, anatoka Muungano anakuja kukubonda goli mbili, unakuja kusawazisha. Maana yake mtu huyu umwezi tena, unatakiwa ulie, ujue wapi ulipokosea.
Kwa hiyo hii ni kama wanataka kuficha kile ambacho kilifanywa na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wa dabi yenyewe.
Hata mkeo nyumbani akikukosea akajua umenuna kweli, utapewa mapenzi kweli kweli ili kuficha ule uchafu wake.
Power off.
Hata hii ni ujinga tu wa kuficha. Yaani Ally Kamwe ameamka na hoja tatu leo. Ameamka na hoja ya Walter Harrison sijui na Chama, kaamka ya hoja ya mzee wa Jambia, umenielewa bana? Akaamka na hoja ya Jemedari Saidi. Sasa unazungumza nini? Yaani ukiuliza nani anathaminishwa kwa sasa, nani anapaswa kuzungumza kwa sasa, umeelewa bana? Yani Simba ndo wanapaswa kuzungumza, Simba ndo wanakaa kuzungumzia, wanazungumza mikakati, mipango na vitu vingine, lakini huwezi kuona wao wanazungumza kwa sababu hiyo. Sasa hata issue hii ya mzee wa Jambia, umeelewa, mnamuita nani jina lake? Wilson Huruma, ndio ni sawa? Mimi na kawaida kusahau majina. Hata issue hii mkao wake, mimi kuna siku nilikwambia wewe, yaani Wilson Huruma mimi ndo mtu wa pili ambaye niko nyuma yake, kiacha kina Ahmed Ally na watu wengine, na nimwambie hatofeli na hatowahi kufeli, sababu
Anasema akipelekwa jela huko asindikizwe na goli la Chama afungashiwe.
Na jela hawezi kwenda. Goli la Chama lenyewe likikaa mahakamani, Wilson Huruma atakuwa kasema kweli.
Bluetooth mode.
Hawezi kwenda. Yaani nani mwandishi, ngoja niseme kitu kimoja, kila kitu kina wakati wake. Wilson Huruma ameuzungumza wakati watu wanafiki hawataki kusema. Umenielewa? Nchi hii ina waandishi wanafiki sana. Kwa mfano juzi nilikuwa msikiliza yule Mkalaboko, yule jamaa yule ni mnafiki. Manara ni namba moja, yaani unafiki umeumbwa kwa sababu ya Manara, lakini Mkalaboko ni namba mbili. Yaani juzi Yanga ndo walokimbia kwenda kukaa nje na nyumba ambayo iko nje ya uwanja, si ndio? Nyumba iko huko ambapo hata wakaguzi hawajawafikia.
Jambo ambalo ile dressing room ni sehemu ya utaratibu. Wao wameenda kwenye utaratibu mwingine na watatujibu TFF walimtuma nani na kwa nini walimtuma aende wakati sio utaratibu ulivyo. Si umenielewa? Yule eti anazungumza akwambia, unajua bwana, hivi vilabu bwana vya Simba na Yanga, wewe mnafiki wewe, kichwa kikubwa tu afu zero. Wamefanya Yanga, zungumzia Yanga, una haja gani ya kuzungumza Simba na Yanga? Tukio hili ni la Yanga. Mkoje? Mbona kama mnatuletea ujinga katika mpira? Sio tusi. Yaani jambo likifanywa na Simba wazungumzie Simba, waache Yanga, manake muda huo Yanga watakuwa wakufanya jambo lolote. Jambo likifanywa na Yanga zungumza Yanga. Yaani kwa sababu hamna kitu, watu wanaropoka ropoka. Ikifanywa na Simba wanasimama. Hawa Simba, Yanga wana nini? Hawa wana hivi. Hapo unamsikiliza unasema okay. Ikifanywa na Yanga hivi vilabu viwili vya nini? Acha unafiki wewe. Nisikilize nikueleze hili jambo. Unaponiambia mke wangu mimi ni mzinifu, umenielewa vizuri? Aina na namna ya kutafuta ule uzinifu wenyewe ni kazi. Wewe unaanzaje kujua kama na wewe sio mshenzi? Umesikiaje harufu ya dawa? Si ulipewa funguo ya chumba? Ina maana kuna watu wamekuuza. Ni sawa, baki katikati ya uwanja. Umenielewa? Sijui, baki katikati ya uwanja baada ya hafu. Mbona ilifanywa hiyo hata na Simba, wanamtoa Zamaleki. Hawa sijui walikuwa hawajajifunza mpira. Baki uwanjani watu wakuone. Umeenda tena kwenye hivyo vyumba, mmepeana nini huko? Mbona si hatujui mmekula nini? Sasa kina Wilson Oruma wanayaona haya. Mbeya City mechi zote wamecheza wakiwa furu mkoko, mechi na Yanga wachezaji 9 hakuna. Hii ni rushwa. Kwani rushwa mpaka utoe hela? Sasa kama yule Ally Kamwe na wenzia hawana maarifa, maana sijui hata kama yule mtoto maarifa ana. Kama ana, ngoja tumfundishe mitindo ya kuhonga. Kuhonga sio mpaka kutoa. Zama za kwetu sisi wakati tunakuwa, ilikuwa ukifanya kazi hapa Tanga, mji mtukufu, umesoma hapa, ukibahatika kupata kazi unapelekwa Mbeya. Kwa nini? Mimi nikiwa hakimu wa mahakama kuu, hakimu labda mfawidhi wa mahakama kuu, wewe ukiletwa na kosa lolote lile uliloletwa nalo, hebu nielewe katika hoja hii, ukanikuta mimi mahakamani ndo hakimu, wewe unajisikiaje? Huoni kama umepona? Hii ni rushwa. Umenielewa? Sijui hiyo ni sehemu ya rushwa. Wewe ukiwa huko TRA, mimi nataka kuja kuchukulipa kodi, nikikukuta wewe kwa sababu nakufahamu, hiyo ni nini? Hata nisikupe hata 100. Sasa hawa watu gani shekhe? Mpira umevamiwa my brother, mpira umevamiwa. Huyu kijana mnamuita Ali sijui Ali kama huyu kijana shekhe, kama atanisikiliza mimi, kama atanisikiliza vizuri, huyu amtafute mzee Yusuf, anavyo vitu vingi sana katika taarabu na sauti. Yule Isa Kijoti amfikii sauti Ali Kamwe, afike apige, tusikilize. Kuna muda ulitakiwa tuimbie si taarabu, hawezi kasida. Umenielewa vizuri, Muislamu yule. Tusikilize shekhe, kuna watu wako kwa sababu ya kutuburudisha, mnakuja huku kutupigia kelele wakati mipango yenu ipo. Umeona Abdallah, katika hiyo hoja ya kwanza ni hiyo, lakini eneo la pili nadhani kuna mechi leo, kuna mechi kati ya Simba na JKT. Mimi niseme mimi kama
Lakini pia mechi ya Yanga na KMC.
ni leo, mimi sijui, mimi najua kuna Simba na JKT, kumbe kuna mechi nyingine. Hapana, sifahamu kusema kweli, utanisamehe. Nizungumzie mechi ambayo naijua.
Unaiona Yanga labda ikiangusha alama?
Sasa kama Yanga itaangusha alama kwa KMC, manake itashika nafasi ya tatu. KMC wako hoi sana, sasa siwezi kuzungumza. Afu pia vile vile mkuu wa wilaya kama hajabadilishwa wa Kinondoni ni shabiki wa Yanga, ndio alotufukuza sisi katika ule uwanja wa KMC. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia hivyo vitu. Yeye akafanya unani wake na watu wake, si haituhusu. Hii iko wazi tu, wala haitaki ngumu, umeelewa?
Tupe kidogo JKT Tanzania nasi.
Binafsi nisemeje? Binafsi niseme kwamba nakwenda kutafuta matokeo kwenye timu ngumu. JKT toka imekuwa chini ya CEO ni mstafu Jemedari Saidi, JKT imekuwa timu bora sana kiwango, timu bora tactic, kwa maana wanakuhukumu. Miongoni mwa wachezaji wenye magoli mengi, na wao mchezaji wao mmoja yumo ana goli takriban 7. Kama ameweza kuscore goli 7, maana yake anacho kitu. Kina Lushain Daloki leo kina Ture, mabeki wakubwa wanatakiwa kuwa makini, asije mtu akaleta shughuli ikawa nyingine. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo JKT kiukweli wanakupa mechi ngumu kwa sababu wana quality, wana kila kitu, wamejipanga na wako tayari kucheza hizo mechi ngumu, isipokuwa chini ya Steve Barker mtakatifu. Chini ya Steve Barker mtakatifu Usalama wa timu nyingine unakuwa mdogo muda wote, hatujawahi kufanya usalama kuwa mkubwa, unaelewa? Yaani una mwanamume mkongwe kuliko watu wote hapa, mnamuita Shomari Kapombe, nimeita sawa? Una Ture mwanamume hapa, una Lushain Dario kushoto, una kijitu kimoja kijebajeba kinaitwa Kibabage, una Mlokole, umenielewa vizuri eh? Bwana Kagoma mbele leo mweke Kante, utaki mweke Neo Maema, fundi wa mpira, mchezaji wa dunia, umenielewa, mchezaji mstaarabu. Kulia huku mweke mwanamume Gwe, kushoto mweke Anseti Eura. Hapa katikati hapa kabisa namba 10 mpe mwenye mpira wake Tanzania, mwenye goli lake linaotamba dunia nzima kwa sasa, Brazil na nchi nyingine linazungumziwa. Visit of Simba, eh? Visit of Simba mnasema Visit, ndo mnavyoita Waingereza, basi na Kiingereza chenu. Sasa leo hata mwalimu usimwambie kaa pale mbele, yani wewe maliza na mtu wote, mwambie mwalimu pumzika, utakuja kufunga baadaye. Kama unapanga kikosi hichi, kiukweli kunywa maziwa ni swala la muda.